Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea na somo la tisa ambalo ni martabatu thaniyatun, ni martaba level ya pili ambayo al-imanu ya iman, faith. Asema huwa bid'u wa sab'una shu'batan, imani ni bid'u wa sab'una shu'batan, ni sehemu ya bid'u wa sab'una, sabini na kitu, kwa sababu bid'u sinin ni kama kuanzia 1 mpaka 9. Kwa hiyo kusema sab'un 70, kama vile kwenye ile sema 1900 na sabinati, sabini na kitu, 1970, 1970s, ina maana 71 mpaka 79. Yani ikiwa huna uhakika umetaja mwaka exactly ni mwaka gani kitu kimetokea, lakini una uhakika kwamba ni kwenye 70, lakini ni 71, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ikiwa hujui, unasema kitu fulani na fulani it happened 1970s, kwenye sabini na ama sabini na kitu. Sasa hapa anaposema huwa bid'u wa sab'una shu'batun, imani ni vigawanyo 70 na kitu, 70 na, yani migawanyo kuanzia 70 mpaka 79. Inawezekana ikawa 71 au 72, 73, 74, 75, 6, 7, 8, 9. Anasema fa'alaha, ya juu kabisa katika hizo sabini nati hizo, qaulu la ilaha illa Allah, ya kwanza hiyo ndio ya juu kabisa. Wa adnaha, na ya chini, imatatul adha anit tariq, ama fi tariq, kuondoa maudhi, kuondoa kero kwenye barabara. Unapita barabarani unakuta maganda ya ndizi yametupwa, unapita barabarani unakuta kuna mawe yamepangwa, unasogeza. Wachina wazuri sana kwa vitu kama hivi. Ukiangalia kwenye YouTube utaona mtu anaendesha gari akuta barabarani kuna maji imetwama, kuna shimo imeziba, anafungua, na si Muislamu. Haya mafundisho ni ya kwetu sisi Waislamu. Inakuwaje sasa kwa Waislamu wayafanye zaidi yetu, wakati sisi tuna Mtume Muhammad ametufundisha haya? Haya ndio mambo tulikuwa tunafanya leo sisi. Anazibua pale barabara inakuwa haina maji, anakuta barabara imepondeka upande fulani, anajua watoto watapata accident, anaweka alama, anaweka kamba nyekundu, anaashiria kwamba msipite hapa kwa speed. Kwa hiyo anasema na kuondoa maudhi kwenye njia, wal hayatu shu'batun min al-iman, na haya shyness, kuona haya, mtu kuwa na aibu, shu'batun min al-iman. Shu'batun manake ni far'un ama far'an min al-iman, ni sehemu ya imani, au qasman au juz'un muttasilu an shay'in akbar, kitu ambacho ni sehemu kimeungana na kitu kilikuwa juu, kama vile unavyosema alfar'u min ash-shajar, yani vile mti afu inakuwa ina matawi, matawi ni far'u. Kwa hiyo far'u ndo shu'ba, shu'batun min al-iman, na haya ni kipengele cha chini katika masuala ya imani. Wal hayatu shu'batun min al-iman, na haya ni kipengele cha chini ama ni subsection ya hiyo imani yenyewe. Wa arkanu sittatun, na arkan, nguzo katika imani ni ngapi? Sita. Ya kwanza ni antu'minu billah, kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa, ni wa mwanzo na hakuna kilichokuwa kabla yake kitu, ni wa mwisho na hakuna kilichokuwa baada yake kitu, na hayafanani na kitu. Wal malaikatihi, na kuamini malaika wake kwamba wameumbwa kwa nuru, si wanaume wala si wa kike, hawali wala hawanywi, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Unaona, wanafanya mambo walioamrishwa, hawajawahi kumwasi Mwenyezi Mungu, wanapokezana shifti katika ibada za waja. Kuna wanaingia baada ya swala asubuhi, kuna wanaotoka dhuhuri wanaingia wengine, asiri wanakuja wengine, magharibi wanakuja wengine, isha hivyo wanapokezana. Wa kutubi, na kuamini vitabu vyake kwamba vitabu munazzal ni Taurat, Injili, Zabur na Qur'an. Na Qur'an ndio kitabu cha mwisho.
Wa rusuli, na kuamini mitume wote takriban 125,000, wale ambao wanajulikana na kuna wale mitume ambao hawajulikani. Wafaminhum man lam nakhsus alaikum wa kallama Allahu Musa taklima, na mitume ambao wengine tumekuhadithini habari zao na wengine ambao hatujakupa habari zao, na tukamsemeza Musa kumsemeza kukubwa, na Muhammad ndio wa mwisho wao. Na katika mitume kuna ulul azmi ambao ni watano, ambao ni Musa, Isa, Nuhu, Muhammad na Daud, watano. Alafu katika ulul azmi katika rusul, alafu mkubwa wao katika hao tena ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadalilu ala hadhihi al-arkanu sittati, na dalili ya hizi nguzo sita za imani, qauluhu ta'ala, zimetoka wapi hizo? Aya inavyosema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, si wema, wema si tu kugeuza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, yani kuswali. Unapotoa salamu, imetajwa sehemu ya nyuso lakini ina maana swala. Imetajwa sehemu lakini inakusudiwa kitu kizima. Kugeuza unapotoa salamu upande wa kulia na kushoto. Kwa hiyo wema si tu tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, lakini wema kwa ufuo wake zima, yani kwa ujumla wake ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, yani kumwamini Mwenyezi Mungu, mambo yanayohusiana yote ya kilimwengu na ibada zote na siku ya mwisho, si sala peke yake. Wal yawmil akhir, na kuamini malaikati, na kuamini malaika, wal kitabu, na vitabu, wan nabiyin, na mitume. Kuna tofauti ya mitume na rusul. Wanasema kullu rasulan nabiyan walaysa kullu nabiyan rasulan, kila mitume ni manabii, lakini si kila manabii ni mitume. Manabii ni wale waliofunguliwa wahai na wametumwa kwenye watu maalumu au watu wao, familia yao, basi hawajatumwa kwa mataifa yote, hao ndo manabii. Surat al-Baqara aya 177. Wa dalilu al-qadar, dalili ya kwamba kuna predestination. Qauluhu ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa hakika kila kitu tumeviumba kwa makadirio. Surat al-Baqara Qamar aya 49. Na hii hapa ni somo letu la 10 litakuwa limeisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.